Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali ameitaka Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ kuharakisha kufanya marekebisho baadhi ya sheria ili kuondoa vikwazo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Akizungumza na tume hiyo ofisini kwake Vuga,amesema kufanyika kwa marekebisho hayo yataweza kusaidia wapiganaji kupata haki zao na maslahi ili kuweza kufanya kazi bila vikwazo.
Sisi kama wizara, jukumu mama na kubwa kwa sasa hivi ni kwenda kuifanyia marekebisho sheria ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ. Kwa katibu na wajumbe wako na mwenyekiti, kaeni na msingi wa marekebisho yale, tunataka kuondoa idara maalum kwenda shughuli zake kuingiliana ama kufanywa na tume za utumishi za kiraia.
Katibu wa Tume ya Utumishi na Idara Maalum za SMZ, Kamishna msaidizi Chuo cha Mafunzo Seif Maabadi Makungu, amesema sheria mpya zitaleta tija kwa wapiganaji wa idara za SMZ na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi bila vikwazo.
Ipo haja kubwa sana ya kuendeleza yale mapendekezo ambayo tumeshaanza kuyawasilisha serikalini ya kwamba tume yetu hii inatakiwa ifanye kazi kama tume idara maalum na kwa msingi ule wa kuimarisha dhana nzima ya tasnia ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo tumejiwekea mikakati mingi kama chombo ambacho kimeundwa na serikali kwa lengo na madhumuni ya kufikia haya malengo ya maboresho mazima ya tume lakini na idara maalum kwa ujumla wake kwenye eneo la utumishi.
Wajumbe wa tume hiyo wamesema wamejiandaa na sheria itakayoleta maslahi kwa vikosi na serikali kwa ujumla.
Tumejipanga kwa kutekeleza majukumu hayo kwa weledi wa hali ya juu, na hususan swala la urekebishaji wa sheria ya Tume ya Utumishi Idara Maalum. Tumeshaanza mikakati kuweza kuipitia sheria yenyewe ili kuweza kuhakikisha kwamba sheria hiyo inaendana na matakwa ambayo yataleta maslahi mazuri kwa wapiganaji wa idara maalum za SMZ.
Ni Juma Mbaruk,